Mashule, kwa kanisa, mwambie hatujamaliza chama. Hapana, saa hii ni usiku. Hukudukiza lidiko lino nilifwana kuli libende mwaka 1069.
Tujikinge. Wamesema tukae nyumbani, wamesema tukae mbali mbali na kila mtu, wamesema ukiingia unaosha mkono, ukitoka unaosha mkono. Na wanasema hiyo ugonjwa inaingilia kwa mapua, kwa macho na mdomo. Na kwa sababu tunapenda kushikashika huko, ukitaka kushika mahali osha mkono kwanza. Unaona hivyo? Na sabuni. Kwa hiyo mimi naomba sisi, nyinyi watu wangu, hatujui itatokea wapi, hatujui itatoka siku gani, lakini tumeomba Mungu atukinge. Na vile Mungu bado anaendelea kutukinga, tujikinge wenyewe. Si namna hivyo? Kwa hivyo tufuate maagizo ya serikali, tufuate vile wanasema. Wanasema kama kuna kifo, watu wa family wazike. Na mimi nasema ni ngumu sana watu wetu kuacha mila, kuacha watu wao wazike. Mimi naona kama ni ngumu sana. Serikali imepeana 30 days wafanye review. Kama ni ngumu sana, nyinyi chukueni watu wenu mpeleke kwa mochari. Ikifika 30 days tutakuja kuzika nyinyi. Si ndio namna hivyo? Tutakuja kuwasaidia kuzika namna hivyo. Kwa sababu kama watasema watu wa family peke yake wafike, utazuia watu kuja namna gani wanakupenda? Si ni ngumu sana? Munyindi mwari musori kuza hano kweli? Kuri mwayanza mema mzuri kweli? Kama haiwezekani, kama unaona ni ngumu sana, weka kwa mochari. Sisi tutasema county government itaweka mwili for free, na saa ile watasema mambo iko sawa, tutatoa watu wakuja na tunawazika, ingawa tunawapenda, na tuwapeleke pale inatakikana ifanyike.
Mkiona Uhuru penye ameenda mpaka amepiga magoti chini State House, tunataka Kenya ingie katika repentance. Tumekosea Mungu wapi? Hizi vitu zote, nzige, corona, ni jangwa ambazo ziko kwa Biblia. Quakermen, Israeli, Friends, Divine, church zote za Kristo na Waislamu, tusimame tumrudie Mungu. Hii sio mzaa na hii si mchezo, mtu asichukue kama ni mzaa. Na kuna wale watu wanasema tukae, I don't know, 1 meter apart. Kuna jamii ambayo wako watu 10. Usifukuze mtu mmoja kwa nyumba ukisema corona wamesema tukae mbali mbali. Wacha tukae pamoja na lakini tuzingatie usafi. Tukitoka nje tunanawa mkono. Tukikula tunanawa mkono. Alafu tutazuia mambo ya jangwa la corona.
Mambo ya corona ni ukweli na ukweli kabisa. Nataka chifu kwa ukweli na kikao ya viongozi wetu, stakeholders, watu wa church, administration, hata sisi tukae pamoja, tufundishane, tujue tutakuwa nafanya nini, kwa sababu tukifanya kama ni mzaha, hii kitu itakuja maliza sisi. Ilianza kwa nchi zile West, zile za Italy, China. China vile mmeambiwa watu walikufa wangapi? 4,000. Kule Italy wameendelea kufa, jana peke yake ni 800 people died. Sisi kutaweza kweli hiyo kitu? Kwani hao waombi? Hata wao wanaomba. Sisi tuseme sisi ndio tunaomba, Mungu atasikiza sisi peke yetu? Hapana, lazima sisi tujisaidie na maagizo ya serikali lazima tufuate. Kwa kufuata maagizo ya serikali tunajiumiza. Kwa hivyo chief, ita mkutano, tukae pamoja na elders, church leaders, community leaders, tuangalie njia gani kutakuwa nafanya mambo ya mazishi.
Tunachukua mwelekeo tofauti. Sio sababu serikali inafurahia, lakini serikali ni serikali kwa sababu iko na wananchi kama nyinyi. Wakati mwananchi na tafadhali ninaomba, naomba, naomba. Hii kitu chukulieni kwa maanani sana. Nimeelezea kuna nchi zimechukua kwa mzaa. Watu wanamwagika chini kukufa kama nzige. Hapa kwetu Kenya, kwa sababu nikiangalia naona mko karibu 7,000, watu 7,000 ama 8,000. Kama kuna mtu mmoja ambaye ilikuwa haijatoka na amesambaza, ile kifo itakuwa ni ya maajabu. Tafadhali wakati wa matanga tuhakikishe ni familia peke yake iko, sio sababu tunataka hivyo, hapana. Ni kwa sababu hata hao wanakuja, hutaki wawaletee pia ugonjwa mwingine na hao wabebe ugonjwa, kwa sababu wanakutana watu wengi. Tafadhali Matanga familia peke yake, tujichunge tusife.
Na wakaaji ambao wamekaa hapa wote, naomba ya kwamba tuombee viongozi wetu, na mkubwa sana mwenye mtaombee ni Alfred Agoi, kwa sababu wakati unaomba kuchukua ugavana utakuja upate kaunti hii yetu imeenda kwa shimo. Mungu akupee hekima ya kuweza kukuja kukwamua, kwa sababu juzi tumekuwa na gavana katika assembly. Gavana amekubali ya kwamba ni ukweli kuna watu ambao hawafanyi kazi na wanalipwa kwa serikali yake, na kuna watu wengi ambao wanafanya kazi, madaktari wanafanya kazi, kuna vijana wetu wameandikwa wanafanya kazi lakini hawalipwi mshahara. Sasa tunaomba gavana mtarajiwa ambaye ako hapa, Mheshimiwa Agoi, Mungu akupatie nguvu, akupee hekima ili unapojiandaa kuchukua kiti 2022 uweze kusafisha uchafu yote ambayo Ottichilo ameongeza uchafu mwingine juu. Na mimi nataka niambie wananchi, wakati Ottichilo alipigiwa kura 2017 aliongea akasema yeye ni daktari, anakuja kuosha uchafu, siku 100 atakuwa amemaliza uchafu. Nataka niwahakikishe ya kwamba tunapoongea sasa hivi uchafu imeongezeka mpaka imefika kwa mlango yake governor, na yule mtu ambaye atakuja kufagia hiyo uchafu ni Mheshimiwa Agoi. Mungu awabariki.
Mungu akupatie nguvu ulainishe kaunti yetu ya Vihiga. Wewe umekaa hapo sasa kama governor. Kiti ya meya ilikuwa kiti kubwa sana, na ni sikitiko kwa governor wa Vihiga County, angekuja kupatia tu hata meya heshima. Mwenye mrora ya kokora bura ikweli, akori bura ikweli. Angekuja tu kuambia meya, kwa sababu meya ilikuwa equivalent to governor. Tunamwambia yeye ni kiongozi, asifanye watu wa Vihiga kama watoto, awe na heshima. Mtu kama ni kiongozi hafanyi hasara ama hasira. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Vihiga tunasimama na viongozi wetu. Mama Adagala, tunakuheshimu na tunasema uendelee na kazi. Mheshimiwa Alfred Agoi, 2022 tunasema ukue kiongozi. Agoi tibim, Agoi tialala. Unajua DC, meya alikuwa mwanasiasa. Kwa hivyo hawa vijana wakiongea mjue ya kwamba ile kazi meya alikuwa anafanya ndio hawa vijana wanafanya. Mungu akawabariki wote.
Na wengine wengi.